Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza ni malkia ambaye amekufa akiwa na imani ya kwamba siku zote watu weusi ama wa Afrika hawana thamani yoyote ile katika ulimwengu huu. Malkia Elizabeth amekufa huku shingoni kwake kukiwa na cheni iliyotengenezwa kwa mfumo wa imani yake. Yaani cheni hiyo kwa chini imewekwa watu wawili, mmoja akiwa ni Muafrika ama mtu mweusi akiwa yuko chini akiwa amekanyagwa na mtu mweupe mwenye umbo la malaika, akiamini kwamba Waafrika hawana thamani yoyote ile katika ulimwengu huu. Ukipita katika vitabu vikuu vya kihistoria utakutana na jamaa aliyefahamika kwa jina la Donald the Johnson. Alikuwa ni raia halisi wa UK, yaani unitedkingdom ama Uingereza. Bwana huyu alikuwa kinyume sana na mfumo wa uongozi wanaotumia Uingereza, kwa maana kwamba mfumo wa kifalme, ambapo huko ni familia moja tu ndiyo inayoliongoza taifa ikijulikana kwa jina la The Royal Family. Bwana huyu Donald the Johnson alikuwa na sababu nyingi sana za kupinga mfumo huo wa uongozi unaotumika nchini Uingereza. Nataka nikupe sababu za bwana huyu kuwa kinyume na mfumo huo wa uongozi unaotumika nchini humo Uingereza. Lakini kabla, nataka nikuambie, fuatilia makala hii mpaka mwisho, kisha utaelewa ni kwa nini nimeanza kwa kukupa story kuhusiana na bwana huyu Donald the Johnson. Wakati bwana huyu akiwa anapinga kwa ukaribu mfumo huo wa uongozi unaotumika nchini Uingereza, Malkia Elizabeth wa pili alikuwa tayari ameshakalia kiti cha utawala. Kwa hivyo yeye Malkia ndiye aliyekuwa kiongozi wakati bwana huyo anaupinga mfumo huo wa uongozi unaotumika nchini humo Uingereza mpaka sasa. Bwana huyo Donald the Johnson alipinga sana, hata wakati mwingine alimpinga sana Malkia Elizabeth wa pili katika maamuzi mbalimbali ambayo Malkia amekuwa akiyachukua ambayo yalionekana ni maamuzi ya kiovu. Mtazamaji, endelea kutega sikio lako kwa makini ili angalau uweze kuambulia 1 2 3 katika ubongo wako. Kwa maana moja ya sifa ya mtu anayejua vitu vingi katika dunia hii ni kujifunza ama kuingiza kitu kipya katika ufahamu wake kila kukicha. Kwa hivyo nataka nawe pia mtazamaji uweze kuwa miongoni mwa watu wanaojua vitu vingi sana katika dunia hii, na hii itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sababu ya kwanza ya Donald the Johnson kupinga mfumo wa utawala unaotumika kuitawala nchi ya Uingereza ni, anasema, haiwezekani familia moja ikaliongoza taifa miaka nenda miaka rudi, kwa sababu mfumo huo ni mbaya, unaumiza watu, japokuwa watu hawawezi kuona kama watu wanaumia. Mfalme ama malkia akitoa amri kwamba hii ni mali yangu, hata kama ni mali yako wewe mwananchi, itachukuliwa tu kwa nguvu na ukibisha unauawa kabisa. Bwana huyu alikuwa akipinga huku akisema mfumo huo ni mbaya kwa sababu una sheria kali zinazowaumiza wananchi sana na kuwapa wafalme mwinuko wa maisha kila siku. Unaweza ukaona Uingereza imeendelea kiuchumi, lakini kuna maumivu makubwa sana ambayo watu wanapitia, ila hawawezi kusemea popote na hawawezi kufanya chochote kwa sababu the Royal Family imeshasimika mizizi ambayo hata wananchi wafanyeje hawawezi kuja kubadilisha mfumo huo wa uongozi uliopo nchini Uingereza, yaani mfumo wa kifalme. Mimi nachukizwa sana ninapokuwa nikiona mambo ya hovyo yanayofanywa na familia hii inayojiita The Royal Family dhidi ya wananchi wa Uingereza. Ndio maana nimeamua kuyazungumza haya ili dunia yote ijue kuwa mfumo wa utawala unaotumika Uingereza sio kabisa. Mtazamaji, ukipata muda tafuta kitabu kinaitwa The Dead Book Ukisoma utaelewa ni nini nazungumza, lakini pia utamwelewa bwana huyu Donald the Johnson. Kitabu hicho kinamaanisha historia ambayo itakuja kufa siku moja, yaani ipo siku mfumo wa utawala unaotumika nchini Uingereza utakufa chini ya the Royal Family na mambo yatakuwa shwari kabisa kwa wananchi. Huyu Donald the Johnson ni nani? Huyu Donald the Johnson ni jamaa ambaye aliwahi kufanya kazi katika ikulu ya Uingereza akiwa kama mjakazi, na katika kitabu hicho cha The Dead Book anasimulia, anasema alikuwa akiona mambo ya ajabu sana ambayo hakupaswa kuyaona, mauaji ya kutisha, ukatili uliokuwa ukifanywa na familia hiyo ya kifalme. Mwisho Donald the Johnson anasema Malkia atakufa na katika kifo chake atajengewa kaburi ambalo kaburi hilo kwa ndani litajengwa kwa mfumo wa kuta za mafuvu ya binadamu ya aina yake. Kwa maana mambo aliyoyafanya katika ulimwengu huu hasa Afrika ni ya kutisha. Donald the Johnson aliyasema hayo miaka ya 1968. Hata hivyo, Donald the Johnson aliuawa baada ya kuonekana kuwa yuko kinyume na mfumo wa kiutawala unaotumika nchini Uingereza. Lengo la Donald the Johnson kuyasema hayo yote ni kutaka tu dunia ijue maovu ya uongozi wa kifalme nchini Uingereza. Licha ya kwamba alijua hakuna wa kuung'oa mfumo huo nchini humo, ila imani yake ni kwamba ipo siku mfumo huo utakuwa the dead book. Mtazamaji, natumai umepata kitu kipya kabisa katika ubongo wako. Umejua jinsi ambavyo kaburi la Malkia Elizabeth wa pili lilivyo kwa mujibu wa Donald the Johnson. Na hapo mimi niseme tu sina la ziada. Naomba nikutakie ufuatiliaji mwema wa chaneli yetu kila iitwapo leo. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine.